ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, hii ni Shaaban na hii ni Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, maneno ya haki, wengi miongoni mwetu tunausahau. Tumehimizana katika Ijumaa iliyopita kwamba tuutumie sana mwezi huu ili tusiwe miongoni mwa wale walioghafilika. Na zimepokewa hadithi nyingi sana kuhusu fadhila mbalimbali, lakini zitutoshe zile hadithi alizozisimulia Bibi Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika huu mwezi wa Shaaban, isipokuwa chache. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mpaka akionekana kwamba hafungui tena. Lakini pia Usama ibn Zaidin alipomuuliza Mtume, araka tasumu kathiran fi hadha ash-shahr, na kuona unafunga mno katika mwezi wa Shaaban, sijawahipo kukuona katika mwezi mwingine wowote. Akasema, dhalika liannahu shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nafanya hivyo kwa sababu Shaaban ni mwezi ambao amali zinanyanyuliwa, zinapelekwa, zinaorodheshwa kwa Mola mlezi wa viumbe. Fa uhibbu an turfa amali wa ana saim, uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Sasa mimi napenda wakati zinapoorodheshwa na kupelekwa amali zangu niwe nimefunga. Ndugu Waislamu, matukio mazuri, vitendo vizuri, amali nzuri ziendelee, na wala usidhani kwamba katika maisha yako yote ya hapa duniani ukiondoka kuna kitu kingine kizuri zaidi kitakachokutetea mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko matendo yako mazuri. Matendo, a'mal saliha, vitendo vizuri ni mwakilishi mwema, ni wakili mzuri, ni advocate mzuri, ni mteteaji mzuri wa mwanadamu mbele ya Mola wake. Zamani walipokuwa wakitusomesha milango katika Adabul Arabi, kuna beti moja ya mshairi anasema, wa idha alhabibu ata bidhanbin jaat mahasinuhu bi alfi shafi'in. Idha alhabibu ata bidhanbin, unayempenda anapokukosea.
Kipenzi anapokuja na makosa, mtu ambaye ni adhim, aziz, muhib kwako wewe, anapokukosea, ata bidhambi, akaja na kosa moja mathalan, ukaliona wazi wazi, basi anasema jaat mahasinuhu, vile vitendo vyake vizuri huja bialfi shafi'in, na maadvocate 1000 na mawakili 1000. Kwa maana kwamba anapokukosea mpendwa, mtu aziz katika nafsi yako, akafanya dhambi moja, vile vitendo vyake vizuri vilivyopita ndio mawakili wake. Vikumbuke vile vizuri vingi vya mpendwa alivyokuwa akivitenda, vile ndivyo.